Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Jamani, tumpigie makofi Yuda. Yuda yupo kazini kwa mujibu wa watu ambavyo wanasema kupitia komenti zao. Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Esma Platnumz pamoja na Zarina Hassan, Mama T mwenyewe, mama ya Mujengo. Sasa bwana, Esma amechomoa betri. Watu wanasema kwamba Yuda yupo kazini kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho Esma amekiandika, ni kama dongo kwenda kwa Hamisa, Tanasha pamoja na wale wanawake wengine ambao walikuwa wakidate na Diamond Platnumz, anachomaanisha kwamba Zari ni bora kuliko wanawake wote ambao wamewahi kudate na Diamond Platnumz. Anasema kwamba vile vimwanamke vyako vingine vinakuwa havina nidhamu, vimwanamke kila siku kuletea tu nyumbani chipsi. Zari ni mwanamke bwana. Zari anaingia jikoni anakupikia, sijui anafanya nini. Ni kama vile Esma anafagilia upande wa Zari, na ili kuonyesha kwamba Zari ni bora kuliko wanawake wengine, inabidi kaka yake aweze kumuoa Zari, kitu ambacho baadhi ya watu katika mitandao wamemshushia matusi, wakamwambia wewe ulikuwa unamtukana Zari, unasema Tanasha ni bora kuliko Zari, imekuwaje tena leo unaanza kusema kwamba Zari ni bora kuliko wanawake wote wa Chibu? Ndio maana unaitwaga Yuda. Kwa hiyo issue imekuwa kubwa sana katika mitandao, nikasema si mbaya, inabidi story hii tuweze kupita nayo uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Esma baada ya ujio wa Zarina Hassan, Mama T mwenyewe. Kupitia Instagram page yake amemposti Zari. Ni muda mrefu sana umepita Esma alikuwa hajamposti Zari, ni takriban miaka miwili imepita, na hii inadhihirisha kwamba tofauti zao zote zimeisha moja kwa moja. Wameamua kurudisha majeshi kwa Zari na tutarajie ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari. Esma aliposti picha ya Zari, amependeza kweli kweli, kuandika: ila nisiwe mnafiki, nachompendea Zari, kaingia kwenye friji kaona haelewi, kawatuma kina dada sokoni wakanunue vitu kwa ajili ya kuingia jikoni ajipikie chakula freshi cha watoto wake. Ila Diamond Platnumz, shavu utapata mpaka aondoke, sio vile videm vyako vinavyokuleteaga chipsi, na nikija vikiniona tena vitanifukuza na mkia wa taa. Pale chini akaweka hashtag inayosema kwamba ulipo nipo, sitaki wa kuleta vichipsi. It means kwamba mwanamke aliye na Diamond Platnumz muda huo ndiye ambaye naye atamsupport. Hataki vile viji mwanamke visivyojielewa kutwa kucha kumletea mwanaume vichipsi, badala wakifika nyumbani waingie jikoni wapike. Kwa hiyo anachojaribu kumaanisha Esma, Zari ni wife material, sio kama wale wanawake wengine tu tuseme wadangaji ambao wanakuwa wanaendaga kumdanga Diamond Platnumz, lakini Zari ni wife material. Wanaume wengi waga wana ile tabia, anakuambia kwamba anampima mwanamke akimpeleka nyumbani kwake, anamwambia mwanamke chambua dagaa tupike ugali, lakini kuna yule mwanamke atasema baby, kwani tusinunue tu chipsi? Au baby, mimi naenda tu kununua chipsi nitakuja tule. Lakini Zari ni type ya wale wanawake ambaye atafika ndani kwako, atafanya usafi, akishamaliza atakupikia chakula, atakufulia, atakupa na zile huduma nzito nzito ambazo pengine huwezi kuzipata. Kwa hiyo Esma leo hii kaamua kumsifia Zari na kurudi kwa Zari kwa kuwa Zari amerejea Tanzania na Zari amerejea katika himaya ya kaka yake. Mawifi ni kuwaogopa kiukweli, tuambiane tu ukweli. Mnakumbuka kipindi Tanasha yupo, Esma alikuwa mtu fulani wa tofauti. Esma alikuwa anamzungumzia Tanasha, yani wewe mwenyewe unasema yes, huyu ndo wifi sasa. Leo hii Esma anasema Zari ni wife material, wale wengine ni wanawake wasiofaa. Tena anatumia neno videm vyako vinavyokuletea chipsi, sitaki waleta chipsi, ulipo nipo, mimi namtaka Mama T. Jamani, tumpigie makofi Yuda. Yuda yupo kazini kwa mujibu wa watu ambavyo wanasema kupitia komenti zao. Na Esma huwa haoni ajabu akiitwa Yuda, hata yeye waga anasema ni nickname yake. Ukimuita Yuda utakuwa hujakosea kwa sababu ni mtu fulani ambaye wanasemaga kwamba msaliti. Leo hii amehamia kwa Zari, ukizingatia Hamisa ni shoga yake, lakini kwa sasa hawezi kuwa upande wa Hamisa kwa sababu Hamisa na Mama Dangote hawapatani, na kama unakumbuka kilichotokea kwa upande wao. Lakini sasa hivi yupo kwa Zari. Kipindi fulani alikuwa kwa Tanasha. Ikitokea Zari akaondoka, Chibu akaleta mwanamke mwingine nyumbani, basi naye atakuwa kwa huyo mwanamke. Ndio maana akaweka hashtag ya kwamba ulipo nipo. Na hii si kwa Esma peke yake, asilimia kubwa mawifi wengi ndio tabia zao, ingawa kuna watu wengine huwa wanakuwa wana msimamo wao, wanamkubali yule ambaye ameweka thamani katika maisha yao au yule mtu ambaye wanaona ni sahihi. Wewe hata kama ulete wanawake wangapi, wanakuwaga wana yule mtu wao mmoja. Sasa Esma yeye ni bendera ufata upepo. Hicho ndicho ambacho Esma ameandika, akimaanisha kwamba asiwe mnafiki. Zari ameingia mle ndani akaona kama friji halieleweki, halina vyakula vizuri, labda limejaa tu mboga mboga ambazo hazielewi. Akaona Baba T nahitaji pesa. Akawaita wale wafanyakazi wake pale, akawaambia nahitaji mkaniemelee kitu fulani, mkaniemelee mazagazaga yote ambapo nikikaa jikoni natoa chakula fulani kizuri. Na miongoni mwa vitu ambavyo Zari alisema amemiss Tanzania ni vyakula vya Kitanzania. Jana pale alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari aliambia umemiss kitu gani Tanzania? Akasema the food. Ni mtu fulani ambaye nimewahi kumkota akisema kwamba anapenda sana pilau, yani ile pilau yetu ya Tanzania sio kama pilau za Afrika Kusini, sijui za Kiganda, za Kikenya, sijui wapi, nchi zote ambazo ametembea. Anasema pilau ya Kitanzania huwa ni tamu sana. Kwa hiyo nahisi aliona kwa nini sijipikie, nimemiss kula chakula fulani. Ndio maana alivyoona friji halieleweki akaamua kutuma wafanyakazi wake wa nyumbani pale kwa Diamond waende wakamwemelee. Kwa hiyo tutarajie kuona baadhi ya video tofauti tofauti zikiwaonyesha wanakula, lakini watu wanarejea kwa Esma kumwambia kwamba Esma, sio wewe ambaye ulisema Zari ni limbukeni, amekuwa akirekodi nyumba nzima mpaka chooni mnapaona, leo hii unajifanya kumjua sana Zari, mbona Esma umezidi unafiki? Nikukumbushe hichi kitu Esma alikisemea wapi? Nakumbuka ilikuwa inaelekea ile 707 The Great Gatsby, ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mama Dangote na Tanasha. Imekutana siku moja ambapo ni tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo mwaka jana Tanasha alikuwa bado yuko pale kwa Diamond Platnumz, wakaamua kufanya hiyo 707, wakaenda kufanya interview pale Wasafi. Walivyoenda kufanya interview, Esma akaulizwa ni kitu gani ambacho Tanasha anacho special tofauti na wifi zako wengine waliopita au wifi yako yule aliyepita, wakawa wanamaanisha Zari. Esma akasema Tanasha huwezi kumfananisha na mwanamke yoyote yule wa Diamond. Tanasha ni special sana kwa sababu Tanasha yani kwanza anajiheshimu, ni mtu fulani ambaye anajielewa. Yani utatazama hata kwenye nyumba ya Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye hana show off. Kwanza ni msafi, anajua kupika, anajua kupangilia nyumba yake, lakini huwezi kumkuta mitandaoni akirekodi Insta story, sijui video ile anawapostia kwamba hapa ndo niko jikoni, sijui hapa niko sitting room, sijui hapa niko chumbani, hapa nipo kwenye swimming pool, hapa sijui niko wapi. Tanasha hana hayo mambo. Akasema kwamba toka Diamond Platnumz amehamia Mbezi imekuwa ni ngumu sana kuona nyumba yake kwa sababu Tanasha ni mtu fulani ambaye anajiheshimu, hairekodi nyumba mara kwa mara. Akasema yule mwingine aliyepita tulikuwa tunaona mpaka choo. Hata ukienda kwa Diamond kila mtu anasema kwamba Esma leo ameenda kwa Chibu. Ina maana kwamba Zari kipindi kile bado yuko na Diamond, so walikuwa wanaishi Madale. Kwa hiyo kumbe Zari alikuwa na kazi ya kurekodi Madale, kila korido, kila kona, sijui ameenda huko, ameenda jikoni, ameenda wapi. Kwa ile tabia Esma kama ilikuwa inamkera hivi. Kwa hiyo akasema kwamba utofauti wa Tanasha na wanawake wengine ni huo. Yaani Tanasha anajitambua, harekodi rekodi ovyo nyumba sijui nini, anafanya vitu ambavyo vina maana. Kwa hiyo sasa hichi ambacho tena Esma leo amekuja kumzungumzia Zari, siku ile alimponda, ndo watu wanamwambiaje, Yuda upo kazini lakini mbona haufanyi sawa? Au ndo tabia zenu mawifi kuvutia upande ambao muda huo unawika? Umeona? Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi, nikasema si mbaya, hili jambo la Esma ni zito, inabidi tuje hapa tulijadili. Unipe maoni yako mawili matatu, unazungumziaje kauli ya Esma kwenda kwa Zari? Na moja kwa moja Esma ameonekana kuwapiga vijembe mawifi zake waliopita, kina Tanasha, kina Hamisa, kwamba wao ni videmu ambavyo si wife material, si vimtu fulani ambavyo vinamfaa Simba kwa sababu kila siku vinampelekea chipsi. Drop comment yako katika hicho ambacho amekisema Esma ili tuweze kwenda sawa. Lakini jambo la Zari kurejeana na Diamond Platnumz kama vile limekuwa pana. Niliona utani wa Salam akitia chumvi katika ujio wa Zari pamoja na watoto. Aliposti picha akiwa na Diamond Platnumz, Romi pamoja na director Kenny. Haya yalikuwa ni mazungumzo yake na Diamond Platnumz. Salamu akaandika mimi, yeye akimuuliza Diamond Platnumz, kijana, sijaelewa ndio umerudisha majeshi kupitia kisingizio cha watoto au kweli umewamisi watoto? Diamond Platnumz akamjibu, unajua Mendes, vitu vingine huwezi kuelewa. Mimi napenda sana watoto wangu. Salamu akasema kwamba sawa, najua unapenda watoto wako, ila swali langu hujalijibu bado. It means kwamba Diamond Platnumz umerejesha majeshi kwa Zari kisingizio kwamba umewamisi watoto? Ndo Diamond akamjibu kwamba no, unajua Mendes, vitu vingine huwezi kuelewa. Mimi nawapenda sana watoto wangu. Na Salamu akamwambia najua unawapenda, lakini mbona hujajibu swali langu? Umerudisha majeshi au ni nini? Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akijaribu kusema kile ambacho anakiona, lakini issue ya Zari kuja Tanzania kiukweli imekuwa kubwa sana sana sana, na kila mmoja ameendelea kucomment anachokiona. Tunasubiri mashamsham ya Mama Dangote atakavyoanza. Diamond Platnumz aliwachukua familia yake akaenda nao katika ofisi zake za Wasafi Media. Kama ambavyo unakumbuka kipindi Zari anaachana na Diamond Platnumz, Wasafi Media ilikuwa bado haijaanza kazi rasmi, ingawa ilikuwa imeshaanza kuzungumzika. Kwa hiyo leo walipelekwa na CEO mwenyewe kwenda kutembelea ofisi, kama ambavyo umeona picha akiwa na kina Dida Shaibu, kina nani. Kwa hiyo walienda leo kutembelea ofisi kuonyeshwa hapa ndo hapa, hichi ndo kitengo gani, si unajua ndo mama mjengo. Kwa hiyo Zari amerudi mazima. Tutarajie kuona mengi ambayo yataendelea kutokea, lakini turejee katika ujumbe wa Esma. Unazungumziaje? Drop comment yako, tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.